Worry my love, nitalipa mahari next month. Don't worry my love, nitalipa mahari next month and from that on you'll be mine forever.
Hebu nione vizuri. Wewe, takuchapa.
Na bado nakuja hapa na niona niharibia.
Wewe, nimekwambia wachana eh.
Awe, hebu achana na mimi tafadhali.
Who is this guy by the way? La, kuja hapa. Umekuwa malaya siku hizi, hizi ni nini unaona wewe?
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, hi, habari zenu?
Mzuri.
Poa.
Okay, mi naitwa Susan na nimetembea hii area yenu cause nakuanga pale YouTube na naomba if you can subscribe to our YouTube channel muone kazi yenye tunafanya.
Mhm.
Yes, hiyo ndio kazi yenye tunafanya hapa. Before tuendelee, tuko live on TV pale, si barabara tunapima.
Mhm.
Ile kamera si ya kupima barabara, ni kurekodi, ni record.
Guy, ni real.
Hope hauna shida tukikurekod.
Hakuna shida.
So mi naitwa Suzy, niko pale YouTube najiita Suzy Vibes. You can check our work. Ikikupendeza, tell your friends to subscribe also na tuta appreciate.
Okay. Okay.
Tafadhali. Aki nimekaa hapa kutoka asubuhi, naambia watu, naambia Suzy sina simu, simu yangu imefungwa.
Sawa. Mhm.
Sio ni support hata kama uko na smartphone. Tafadhali.
Okay, nitaona.
Hata wewe brother, unaweza tusikize dakika moja kindly. So mi naitwa Suzy na kuanga pale YouTube na mimi ni Gen Z, mkulima mdogo, ndio nimeanza kufanya 2 1 2 3 about marriage na kuelimisha watu about social media. Social media huwa ina pay. So leo nimeona acha nijitume kwa hii area yenu, niambie watu wa subscribe kwa channel yangu na nita appreciate.
Okay.
Okay.
Mnaweza angalia kazi yenye nafanya.
Mhm.
At least hata mkienda kuambia marafiki zenyu mnajua ni nini mnawaambia. Si ni kweli?
Mhm.
So if one of you can support me, nita appreciate. Na kama hamna data na hotspot, nimebuy bundles leo. Leo hakuna excuse.
Sawa.
Kama simu iko on na wa hotspot tu.
Eh. Okay.
Tafadhali.
Ni sawa.
Kindly. Naomba tu. Aki, nihurumieni. Aki, nimenyeshewa, mvua inaisha.
Mhm.
Unaonaje?
Iko sawa.
Simu ni support basi.
Yeah.
It's okay.
Msimtoe simu.
Mm.
Sasa mnaniambia okay, watu wananiambia tutaenda kusubscribe na sioni subscription ikipanda.
Tuta subscribe tu usijali.
Shida iko wapi? Msisim subscribe tukiwa na nyinyi hapa.
Hapana, si umeshatuambia. Umesema ni Suzy?
Si unaona hata mnasahau.
Guy.
Sasa ona, si basi toe simu uandike mahali usisahau. Si uandike mahali usisahau. Hata kama ni kwa message.
Mm. Okay.
Hata kama ni message, unaona aje?
Ni sawa. Lakini nimeshika Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
Yeah, tuko na wifi kwa nyumba tukifika lazima tuta subscribe.
Mtaenda kusubscribe. Sawa, nita appreciate, alafu muandike hapa kwa comment section mseme ni mimi ulimit na mimi hivi na hivi. Ni sawa. And what is your name?
Me, I'm Susan also.
Susan. And you?
Julius.
Julius.
Yes.
Sawa basi. Hapo chini muandike ni Susan na Julius na mnakaa smart sana.
Oh, thank you.
Nyinyi ni marafiki? Ama nyinyi ni You're a couple.
No, we are a couple. Yeah.
Mungu wangu. So let me tell you the truth.
Uh-huh.
Sisi wana Suzy Vibes tunakuanga kwa street na kazi yetu ni kutafuta watu wenye wako kwa ndoa. Na leo tuko na zawadi. Mtu tu ameamka akasema, Suzy, you know what? Unafanya kazi poa na mimi nafurahishwa na watu wenye wako kwa kina ndoa. And ningetaka kuwa zawadi. So leo tulikuwa tunapea couple yenye tunapatana nao 10,000 Kenya shillings and you guys mmejikuachilia pesa hivyo tu. Hata kama umekataa kunisubscribe, let me give you 10K.
10K. Hi babe, umesikia kitu kama hiyo?
Yeah, zinatoka wapi?
Na hiyo economy.
Ama nenyewe ni maconman huku.
Economy jameni.
Eh.
Yawa, sasa nakuja kwa barabara kuwa consually.
Ai.
Wewe mwenyewe ukai 10K.
Okay, kwani watu wako na 10K wanakaa aje?
Hapana, mtu ako na pesa tunaona, tunajua tu.
Ama ni juu sina gari, ni mimi natembea na
Na zinatoka wapi hizo pesa?
Hapana, hizo pesa zinatoka wapi by the way, babe?
Eh.
Hebu muulize.
Source of funds.
Ama ni juu TX yangu ni ya miguu mbili. Hamwezi niamini.
Eh? Siku hizi, siku hizi.
Ah, siku hizi hapana.
Kwani hii area yenu mnaoshwa? Kuna watu wanakoniwa ama kuna historia ya watu
Yeah.
Siku hizi
kukoniwa?
Wengi.
con men and con women are all around.
Eh.
Wanakaa kama mimi?
So hakuna nini bango hapa juu imeandikwa Conman. Ah ah. Basi siku hizi wanakuwa warembo kama wewe hivi.
Sasa mimi
Hadi wanakuwa wazuri sana.
Ah, warembo hivi kaa yeye hapana.
aya, sasa wacha niwaambie tu kweli, ni vile tu mmekataa kusubscribe kwa channel yetu. We have been gifting a lot of people, a lot. Ukifungua tu hivi mtaona. Na hamjaona hii sura yangu somewhere, hamjasikia sifa zangu vile nimekuwa nikigift watu kwa hii mtaa yenu.
Ai. Babe, umesikia?
Hapana, hapana.
Mimi bado.
Kweni serious.
Mm-mm. Hata ni first time yangu kuona.
Yawa. Ni first time yako kuniona?
Yeah.
Okay. Hata TikTok kama Facebook hujaiona sura kama, okay, huoni kama ni familia hii sura?
Mm-mm.
Okay, at least now you know me. Na mimi I'm not a con woman. Mi huwa na gift watu. Ni sawa sikai hiyo pesa, but ni someone mwenye amejitolea akasema, Suzy, I want to appreciate watu wenye wako kwa kina ndoa. Wazawadi tu. Hivyo tu. What do you think?
So kumaanisha uko na hizo pesa? Uko nazo? Hebu nionyeshe bwana.
Niko na.
Unajua huku siku hizi.
Wewe na wewe na pesa ni za nini?
Ah, pesa bwana, tunataka pesa.
Utakoniwa bana.
Sasa siwezi mkono nikiwa na
Anionyeshe na tukue cash.
Utaibiwa,
Mimi
pesa.
utaibiwa wewe.
sitaki ya kutuma, nataka cash.
Eh.
Kwani
Okay.
Utaibiwa wewe.
baba hutaki pesa?
Ah.
Kama ni cash, hebu tuonyeshe pesa.
I don't do cash. We mnanitoka hata nyinyi.
Eh.
Ah, si umesema unapeana. Eh?
Okay. Ndio hiyo. What do you think?
Ah, it's true.
Haya, true.
I into it. So I just only, if you can spare 10 minutes, we talk to vibe na nyinyi, you appreciate the person who has sponsored this show, and then we call it a day. Ni sawa?
Okay, sawa.
Alafu nikuweke kwa kama sikie sauti yako.
Mbona niweke tena hizo vitu?
Si nataka watu wasikie sauti yako. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Susan kama wewe.
Susan.
Yeah.
Actually, Susan, they are very cute, man.
Hi, thank you.
And you said you are who?
I'm Julius.
But Julius.
Yeah.
Wow. Alafu nikuweke kama mic, alafu tusonge pale mbele. Tuende kwa barabara.
Wapi?
Sitaki tushinda tumepigiwa honi. Ti. Director tuaje? Hapo. Hapo. Alafu sasa juu mimi naweza kaa kwa shamba. Kaa mna mtu wako.
Oh, sisi tukae kwa lami. Oh, ndio nakaa kwa shamba.
Acha mimi nikae kwa shamba nyinyi. Alafu you face that camera, Julius, songa kwa barabara.
Oh, by the way, kamera iko.
Oh, okay.
Okay.
And then look at that camera, tell people what subscribe. Mwambie hello guys, subscribe for Suzy Vibes.
Hello guys, I'm Suzy. Subscribe kwa Suzy Vibes. Yeah, just like me. Nikifika home lazima ni subscribe.
Thank you, very important. And you Julius, mwambie subscribe.
Okay.
That's my name, I'm Julius. Subscribe kwa Suzy Vibes. Yeah.
Na anakuja na nini?
Anakuja na 10K. Amenionyesha by the way, ameprove by the way.
My goodies.
So subscribe by the way.
Subscribe, alafu mtokea kwa hii mtaa yenu area, cause tuko huku.
Yeah.
Zawadi ni kemkem, hayawezi maliza.
Yeah, live, ako live, yeah, true.
Yeah.
Na mimi I don't call people, mimi ni mtu fruitful, si ndio?
Yeah, true.
Sasa sitaki kuwawestia time sana.
Okay.
Naona mko harakati za wapi?
Tunapiga tu maraundi tu. Tuko tu, kuna mahali tulikuwa tunaenda. Tu kulikuwa na birthday ya friend yangu. Sasa alikuwa ametukaribisha.
Oh. Guys, hata mimi unikaribishe. Nikuwe rafiki. Sasa mimi ni rafiki yenu.
Hakuna shida, tunaenda tu.
Kuna keki,
Ah, lazima ikue.
chakula ni mob.
Ai, ni mob.
Okay guys, so from here the next part tunaenda kwa bash.
Yeah. Eh.
At least nimepata place naweza enda kula ka keki hapa na pale, sawa? And before that, ningetaka kujua Julius and Susan, your journey. How did you guys meet? Mlimeet aje? Your first time kupatana humundu humundu.
Babe, nimwambie, utamwambia.
Ambianeni nyinyi wawili.
Si unamwambia, si umeulizwa swali? Eh, si umeulizwa swali?
Ah, sasa nimekuuliza nimwambie, wewe utamwambia.
Eh.
Tuambieni basi.
Ah?
Your first time mlimeet aje?
Ha? Ha? Babe, usiseme.
Kwani mnaogopa?
Okay, wacha basi niongelelee kwake juu ni kama ameshindwa kuongea. Tulimeet tukiwa campus and ilikuwa 2021 ndo tulimeet na yeye and tulimeet kwa mahali kwa canteen, tulikuwa tunanunua tu vitu hapo, so nikaona huyu dem ni mali safi, nikamtongoza, that is. So akaingia, yeah, exactly.
Kwanza hata ni yeye alinilipia hiyo bill.
What do you, kwani
Eh?
Yeah.
comrade mmejaa huku nje ndio
Hadi akaingia box.
Hata ni alilipa hiyo bill.
mnalia? Aha.
Akaingia box hivi tukaanza kudate. Alikuwa msee wa church by the way. So pia akaniambia church yenye huwa naenda.
The follow nini, hiyo Sunday ilikuwa inakuja, tukameet na yeye hiyo church yao ni PCEA. Yeah.
Wow.
So jana ilianzia hapo, tukaendelea tukudate kabisa. Akajuana na wazazi wangu, nikamintroduce, yeah, kila kitu.
Wow.
Yeah, pia akanipeleka kwao, akaniintroduce kwa wazazi wake, tukajuania hapo. And that's all, yeah.
Wow. And the rest is history.
Yeah.
The rest is history.
And so far, niulize from that day, mkasema let's make it officially, we live as husband and wife.
Okay.
Mmekaa kwa ndoa for how long?
4 years.
Like,
4 years.
4 years.
Yeah.
yeah.
Wait a minute, pull up, pull up. Miaka 4.
Yeah.
Na mnaendanisha. Unajua nasikianga tukikaa ukiingia kwa ndoa, bibi anafaa pite northwest, bwana southwest. How comes nyinyi mko pamoja?
Ah, hizo ni zamani. Hizo ni zilipendwa.
Zilizopitwa.
Ah, hizo zilizopendwa hizo.
Wow. So 4 years. Mebarikiwa na katoto ama watoto ama ndio mnatafuta?
Tumebarikiwa na katoto kamoja.
Oh, kanaitwa nani?
Basi.
Mercy. Kako how old?
Yeah. She's only 2.
2 years.
Yeah.
Oh, kanaitwa Mercy.
Yes.
So, naweza kuita Mama Mercy na Baba Mercy if you're okay with that.
Yeah.
A sweet name Mercy, your mercies that endures forever.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
So, 4 years you have been together.
Yeah.
Susan as a lady, the queen of that house, ni changamoto gani huwa unapitia kwa hii ndoa yako?
Changamoto. Changamoto ziko zenye niko nazo mimi, zenye nimekuwa nikipitia ni in terms of ni financial stability, because nilikuwa na biashara kaenda hivi na hivi, biashara yangu ikaanguka. So for now niko tu indoors na nategemea tu my man.
Oh.
Ya mimi na mtoto tunamtegemea. Yeah.
Usijali. Hata kama biashara ilianguka, ni kuanguka na kushuka.
Okay.
Maisha saa hii, huwezi, you can't predict. But the fact that mtu wako ako na anakusupport, you're good to go.
Yeah.
So, Baba Mercy, the man of this house, the head, kila mtu ni wewe.
Yes.
Changamoto gani huwa unapitia?
Changamoto juu ya economy, sometimes napata kazi, unapata like twice in a week hivi. So hizo pesa zenye umeearn, like unaona like hakuna progress kubwa yani unafanya. Unaona? Like hakuna, like huwezi save like ufungue duka yako kubwa mahali. So unapata kazi for 2 days ama 3 days, unaenda unalipwa kama tuseme 1500 per day. So that's 45, unaona? Yeah, 4500. So nakuja unafanya shope within one week. Sasa unaona zimeisha. Tena huyo bado ni mtoi sometimes. Amekuwa msick hivi. Hosi bado unaona vitu kama za hosi. Bado zimekuwa like gharama hivi.
Okay.
Yeah.
Nimesikia unasema unapata kazi twice ama thrice. Ningetaka kujua unafanyanga kazi gani?
Mi nafanyanga kazi ya CCTV, installing CCTV.
Oh, una install CCTV. So if someone has akikuwa anataka kuinstalliwa, like mtu mwenye anaishi tuseme single, mnaweza wekea mtu?
Exactly. Yeah. Of course, vizuri sana.
Oh, si lazima kuwe na nyumba kubwa.
Tubagui. Tubagui hata kama ni kamera hapo nje. Iko sawa, hata anaweka vizuri sana.
Unaweka. Mimi hufikiria ati lazima kuwe na mansion.
Na hapana. Hata kama niko kaduka kako kadogo hapo, amefungua ama kiosk, tunaweka.
Sasa okay, ka single ni how much kuwekewa CCTV?
Single. Like you mean kamera moja ama nyumba single?
Yeah. Nyumba ni single.
Nyumba ni single. Hiyo unaweza weka kamera kama moja, hiyo iko sawa.
Na ni kama like how much?
Estimation is like 10K. Like una like kama umebuy hiyo kamera, kuna kitu inaitwa NVR na hizo cables na sasa labor yangu included there. Yeah.
10K kwa single.
10K. Kwa single.
Yawa.
Yeah.
Sasa hiyo ni rent ya miezi ngapi?
Yeah, inakwanga hivyo.
Acha tungoje next time tutakuwa na nyumba kubwa. Ah, okay.
Yeah.
Sasa nimependa the fact that una support your wife. Anasema yeye alikuwa na biashara ilienda ikaanguka. Acha nikwambie mama, si wewe peke yake, ni watu wengi wamefunga biashara. But mtu anafunga alafu unainuka tu, unainuka boom, unashtuka unajua what? God ulikuwa una restore, ku restore. Restoration inakuja tu. Si ndio?
Yeah.
Sasa nataka uangalie ile kamera pale, Mama Mercy. I want you to advise a young girl mwenye ako pale ame give up na marriage, maybe Amelelewa na single mom, anasema mimi sasa, unajua mimi niliona mamangu vile aliteseka, akasema afadhali kukuwa single, maisha ya kukuwa married ni ngumu. What can you tell them? Wewe mwenye umekaa kwa ndoa for 4 years, kwa kina ndoa kuko vipi?
Kwa kina ndoa kuna kitu nasema Wajaluo tunasema gini mitwa donje uri, inamaanisha hii kitu ni poa, tuingie. Like bora upate yule mtu mwenye mnapendana na umheshimu. Mheshimu kama baba mtoto, baba ya nyumba mwenye bwanako, si amekutoa kwenu, amekuleta kwake, sasa kwao kwake, amekupeleka kwao, akakuintroduce. Hii inamaanisha heshima mingi sana juu amekuwa na wengi huko nje, but ni wewe tu ameona. So ukipata mwanaume mwenye anakupenda, kitu ya kwanza sana waheshimu, na kitu ya pili, hii maneno mnaambiwa ati ndoa ni ngumu, ndoa ni mbaya, hapana. Kama haikuwork kwa hao, haimaanishi sasa haiworki wengine. Ita work, bora tu upate mwenye unapenda and you respect him. Yeah.
Okay, nikuulize, as a lady, do you have a specific miaka ikifika, like a lady tu wewe ukipita hapa, wewe una dreams za kuolewa?
No, nothing like that.
Hakuna age limit?
Hakuna, there's no age limit hapa kwa ndoa.
We, kuna wengine walikuwa wanasema wewe ukifika miaka kadhaa kama hujapata mtu, jua tu wewe utaishi single mpaka ukiwa shosho.
Hakuna.
So unaweza pata hata mtu anaweza pata mapenzi ukiwa hadi 40.
Yes, hadi 60, hadi 70.
Sasa wewe na umeenda 70 sasa uko
Hadi pia. Bora uko hai, bora uko hai.
For real? Wow.
Yeah.
Okay, love that. So ladies, marriage kama mwenzako ilifail doesn't mean pia yako itafail. Si ndio?
Yeah.
I love that. Na kama uko 60 bado unapata mtu wako. So usishtuke mami unasema mimi miaka imesonga. No, rib yako ndio God inaitengeneza sasa. Anasema hii na kuletea ukiwa 55.
Yeah. Labda river bado iko Mombasa inakaa.
Inaka ni transport haijapata.
Yeah.
Sawa.
Iko kwa SGR.
Baba Mercy, I want you to advise young men wenye wako pale nyumbani.
Yes.
Wanaume siku hizi na ndoa, mi wasichana na huruma, utaolewa na kina nani? Hawapendi kwa kina ndoa, wanaogopa responsibility. What can you tell them? Kwa kina ndoa uko vipi? Is marriage a sweet thing?
Marriage iko fiti by the way. Like si mbaya by the way. Naweza iratea like 99.99%.
Mbona isikuwe 100?
Huwezi kuwa 100 kabisa.
For real?
Juu kuna two challenges kadhaa, hizo challenges ndo nimeweka 0 point something, unaona?
Oh. Okay.
So marriage iko fiti kabisa. Juu kuna watu wengi, wanaume wengi siku hizi vijana wanasema ati wakati nitajipanga ati ndo nitaleta wife. Hakuna siku yenye utakuwa like 100% ati uko sawa. Hakuna, usisemange ati wakati utakuwa sawa ndo utaleta wife hapo. Hakutakuwa na kitu kama hiyo. We just mlete chenye uko nacho, we just mlete, mkule pamoja, mshare pamoja. Kama hayuko kazi, kuja mlete pamoja, muonyeshe venye kama venye mtakuwa mnafanya pamoja. Unaona? Alafu mkifanya hivyo pamoja, God atambless, mta nini, mtashoot tu, mtaona tu mkiprogress vizuri vizuri.
Wow.
So in short, nasema vijana walete nini, walete wasichana ko, wives that is, pia wapate watoto. Yeah, na Mungu atatubless. Hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine.
Sawa basi.
Watu wa, exactly.
Umesikia? You can imagine mtu mwenye amekaa kwa 4 years, 4 years kwa kina ndoa. That's the perfect person to advise you. Yeye anajua changamoto na challenge za kwa kina ndoa, but bado ako kwa hiyo ndoa. Si ndio? Sasa leo si Valentine's Day. But Mama Mercy, Valentine's Day ulipelekwa out ama ukabaiwa any gift?
Nilibaiwa gifts, flowers, chocolate.
Oh.
Yeah. Ilikuwa sawa.
Eish. Flowers and chocolate.
Yeah.
Aki singles mnakapitia, mulibaiwa nini? Mulibaiwa nini nyinyi? So leo it's not Valentine's Day, si ndio?
Yeah.
But mimi husema ukiwa kwa kina ndoa, for you to spice this marriage, each and every time, each and every day, it's a Valentine's Day, si ndio? So, Mama Mercy, I want you to look at your man. Can you tell him something? Kitu tu fiti. Mwangalie mwangu.
My man,
Yeah.
Tukiiba makoti hapa.
since the first day I set my eyes on you, I just knew that you are the one.
I love you. I love how you care for me. I love how you defend me in front of people. Hata kama unajua vizuri mimi ndio mwenye makosa, but utani defend tukienda kwa nyumba niambie, ai pale wewe ndio ulikuwa at fault.
Yeah, true. Yeah.
I love it. I don't take it for granted na nakupenda na and you are the best thing that has ever happened apart from mercy.
Okay.
You are one of the best thing that has ever happened in my life, and I will always respect you.
Yeah.
Thank you for being there for me. Thank you for being the father of my child. Na naomba Mungu tu niongeze wengine kama wawili watatu hivi.
Aya, aya.
Oh, yes, I love you and I will always love you.
Thank you.
I won't stop.
Thank you. I love you too. Imagine, I love kupenda sana by the way. Yeah.
I know.
Yeah, nakupenda sana. Hadi mimi wakati nilikuona, zuni mimi nilikuapproach, niliona huyu mtu. Zika ni ile spirit yani, unaona? Yeah. Nilikujia tu nikaona huyu dem. I think hadi nikimchokoza venye tunachokozanga nikitupa lugha yangu ataingia box. Na by the way Mungu alifanya by the way. Ukiomba kitu by the way mtu hupata. So niliomba God anipe wewe na nikakupata. Na tumekaa fiti by the way, mimi nakupenda, umenizalia. Yeah, nakupenda sana by the way. Si wanawake wengi by the way huwa wanazalia watu. Ama? Exactly, umenilelea poa, huyo mtoi ana grow poa, ananiita baba.
Yeah, I know.
So na feel vizuri, like yeah, I'm okay, like 100%.
Yeah.
Nakupenda by the way. I love you so much.
Love you too. Love you more.
Na tunaenda far.
I know.
Yeah. I love you.
Love you so much.
Yeah.
Oye. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, wakati ni huu. Aki kwa kina ndoa ni kuzuri. Imagine ukipata mtu mwenye mnapendana.
Sana.
But ipo siku. Yeah, kwa kina ndoa.
Ika siku. Yeah.
Ipo siku.
Siku.
So, hii 10K tunaekea nani? Tunaekea nani?
Mi ndio niekee bebo.
Unaweza ekewa.
Nifanye nazo zangu 1 2 3.
Unaweza ekewa by the way.
I love that, like nifanye zangu 1 2 3. Ama unaonaje? Kwani uko na idea?
Huh?
Utafanyia nini?
Ai, sasa si nikwambia biashara yangu kuna venye kalianguka, naweza inua nayo.
Inaweza inua na hiyo for real? Ulikuwa unafanya biashara gani?
Yeah. Nilikuwa nauza manguo za watoi.
Lakini manguo za watu hizi zinaendanga. That's a good business idea by the way.
Yeah, sana. Yeah.
Ulikuwa una shop ama ulikuwa unauzia kwa nyumba ama kwa kibanda?
Nilikuwa nauza tu kwa kakibanda hivyo. Yeah.
Oh, so that one can boost you.
Yeah, very much. Naweza nisaidia sana.
Wow. Hapo sasa. Na sasa hiyo duka utaita aje?
Hmm?
Ndio sasa hiyo pesa imekuja na Suzy Vibes, utaiandika aje?
Hmm? Hmm? Hapo sasa nitaweka Suzy Vibes ndio watu wakujue, watu wa subscribe, yani ujulikane kila mahali.
Aha.
Hey.
Yeah.
Na mimi huko kwa mtaa kuna venye nikiongea vitu hufanyika. So yeah, so nitafanya ujulikane.
Vitu hufanyika. Hey, you're like queen of that place.
Yes, I'm the queen. Oh.
You see, na mlikuwa mnakataa kunisubscribe kwa nini?
Ah, ni venye
Imagine zawadi vile ikikutoka.
imagine. So ni venye siku hizi hata ujui utrust nani.
Acha nikwambie, you never know. Si kila mtu ni mbaya, lakini acha nikwambie baraka zina hivyo ndio Mungu atakuja tu.
Yeah.
Utasema, "Hey, huyu anakaa aje?"
Mhm.
Na huyo ni Mungu. Anakuja tu. Sasa zawadi ingewatoka juu mnasema ati nakaa mtu wa kuwakoni.
Mm. Aki.
Hivyo tu.
Lazima bado tungeangalia, si ndio? Alafu uproviwe, like nimeona by the actual message by
Yeah.
Sasa Mungu akikuja atakuja kwa mimi ndio Yesu mwana akwambie oneni vile nili
the way.
Lakini ataelewa juu sahii dunia iliharibika.
mambo imebadilika by the way, you never know, si ndio?
Hata Yesu mwenyewe ataelewa. Yeah.
Sasa sitaki mchelewe na birthday, but keki imekatwa na mjapia kwa picha na mnunue gift.
Yeah.
Sasa mko na gift.
Gift tunaenda tukibai hapo mbele.
Make sure when you go to ukienda place unanunua gift.
Hiyo ni lazima.
Ni lazima.
Yeah.
Sasa nataka kujua a very simple question and a very simple test. Umesave aje your person kwa simu?
My man.
Oh, my man.
Na emoji za love.
Okay. Eish. Julius, umesave aje your sweetheart kwa simu?
I just sweetheart, imagine. Venye tu umemuita sweetheart. Sweetheart. Yeah.
Ona prophetess. Nabii. Okay, umemsave my man na yeye sweetheart.
Yeah.
Yeah.
Are you sure?
Of course.
Okay, haujabadilisha, maybe umesahau.
Siwezi sahau.
Sasa mimi kuna kitu sikuwa nimewaambia.
Siwezi sahau na wife wangu.
This imewapata tu off guard. We were looking for people And a couple who can come to our studio every Wednesday to advise people about marriage. Hiyo siku nimewaambia na si bure. Ona vile job creation imejileta tu yenyewe. Si unaona bado kasoko ka kununua nguo za watoto vile kanaenda kakiongezeka.
Yeah.
So mimi I have a very simple test for you to qualify kuja kwa studio zetu and for you to win our 10,000 Kenya shillings. Mimi nataka tu mtoe simu zenu. Nikipata umemsave my man, nikipata amekusave sweetheart, then I gift you that money, and from that I will give you our direction to our studio. Mkuja next week on Wednesday
So kwa simu nataka tu kuangalia venye tu nimemsave.
kuangalia jina tu
Then pap do.
hapo mnaweka pesa and then tuongee mambo ya biashara vile mtakuwa mnakuja every Wednesday to advise people about marriage. What do you see? Unaonaje?
Babe, unaona aje?
Si mimi nakupenda, so obviously siwezi danganyana. Sina tunapeana tu simu.
Ndio hiyo sasa. Ni simu tu mtatoa tuangalie. Mimi nikipata message yenu hivyo I gift you.
Ni kuangalia tu venye umesave, nothing else.
Yeah, hivyo. Not no.
Okay.
Siendi kwa M-Pesa. Mimi hata sitaki kujua kama mko na mamilioni kwa M-Pesa.
Unajua siku hizi watu wanakaa mawitches huku nje, wanajua ukiwapea tu simu M-Pesa watajua tu pin.
No. No.
Yeah.
Okay.
Tuko tu na wewe hapa. Mimi naenda tu kudai niangalie. Nikipata nimesave my man, I send you the money. Nikipata nimesave sweetheart. Hivyo tu.
Yeah.
Hebu toa yako kwanza.
Mbona usitoe yako hapo?
Aya, toa yake kwanza.
Ladies first. Ebu sikianga ladies first.
Hapana, he's the man of the house.
Wanakuanga ladies first, ndio?
He's the man of the house.
Eh, ladies first.
Yeah.
Yeah.
He's the man of the house. So toa tu yako kwanza, babe. Please. Kama unanipenda. If you really love me, toa yako kwanza.
Yangu tutapeana tu, haina shida.
Hata yangu nitatoa, but toa yako kwanza.
Tutapeana tu.
Eh? Na kwani nilikuwa wapi?
Shika. Password ni 006.
Ameshika uandike.
Yeah.
Sitaki kusema ulijua, sitaki.
There's a phone.
Hi.
5 years to come unajiona wapi? Mr. Julius, 5 years to come unajiona wapi?
Hivyo Najiona like tutakuwa tumeenda far by the way. Juu tuko na tunakuanga na kale ka saving account. Hata kama tuna save kama punch hivi per week, itatupeleka tu mbali bado. So tunataka tufungue biashara juu kama mimi nafanyanga hiyo kazi ya CCTV installment. So nitafungua biashara. Kabiashara tu kabase tu kadogo. Then huyu mahali atakuwa amefungua hiyo biashara yenye amesema ataiamsha na 10K, tuajiri mtu hapo. Tutaajiri na bado tutaipanua pia, lakini nataka my wife akue kwa hiyo duka yangu juu inakuanga na vitu like nini, vitu ziko expensive sana. Si nimeona nikikwambia about single room ni like 10K. Yeah. So nimlete hapo akuwe like saleswoman hapo sasa. Yeah, ni atakuwa anauza. Yeah.
Sweetheart wa Julius, here you go.
Thank you.
Sweetheart wa Julius,
Yes.
tuangalie yako tuone kama ni my man, my man.
Ni hivyo tu. Hivyo tu nimemsave.
No, safi hivyo.
Yeah.
Alafu you unlock your phone.
And you, Mama Mercy, 5 years to come, where do you see yourself?
5 years to come, since job ilianguka, kuna mali beshte yangu anafanya, anafanyanga tu mavibarua, aliniambia atani connect. I think nikifanya for a month nitapata pesa ya kuamsha ile business yangu, and after that naomba tu after nikishaiamsha natamani tu ipanuke, ikuwe kubwa, nikuwe na kitu kubwa kama ile inaitangwa Anila Baby Shop, kitu kaa hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
Napenda hiyo.
Nikiwa tu kwa baby shop ile kubwa. And,
Baadhi unajua watu wanaanzanga, unaweza anza hata na nguo mbili tatu. You never know God atakublessia wapi, si ndio?
yeah. Kwani hujaiona unakaa hivyo?
Ah, kidogo tu. I'm okay. Mama Mercy.
Yes.
Nimesikia kuna dream poa by the way. Cha kwanza nichukue mic before nitume hiyo pesa. Sasa as a lady, si ndio? Kukaa kwa ndoa, ebu pia wale mademu wako pale nje, secret ya kukaa kwa kina ndoa. Na nikuulize, hizo miaka 4 umekaa kwa ndoa, ushaitoroka ukarudi kwenu?
Ai, hapana.
For real?
Never.
Haya, hujawahi?
Sijawahi. Kama unatikiwa poa.
Siri ni gani? Siri ni gani?
Siri ni mapenzi.
Tuambie. Acha niwaambie. Ukiangalia Mama Mercy sura yake inakaa poa, ameglow, ana hata kapimple, ana shine, ka melanin kana katu. Siri ni gani? Ni kukunywa maji lita 2 ama?
Wapi? Siri ni mapenzi ile moto moto.
Sasa watu wenye wako kwa mapenzi watafanya nini? Skin care routine.
Sio itabidi wameingia.
Ai, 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 si maji.
Ah ah, hapana.
Si maji. Okay.
Itabidi wameingia tu huko au pia.
Waingie kwa kina ndoa.
Itabidi wameingia au pia wa glow.
Okay. So, acha niwaambie, this family is so blessed. Ushasikia watu wameblessiwa? Vile tu tumekaa hapa, kuna mtu amenitext akaniambia, "Suzy, I want to promote that guy. Akuje I install CCTV kwa my own shop. So, nataka unipe inaitwa quotation. How much?" Nitakwambia ametumia size ya duka na nataka installiwe 3 cameras. Na juu mimi ni Mkenya na Mkenya lazima tu bargain. Na siwezi bargain bibi akiwa atasema hapana, hiyo pesa tunaihitaji sana. Najua ni biashara lakini lazima tu bargain. So just 1 minute, you give me the quotation, how much you need and when you can come in install the CCTV. Ni sawa? Dakika tu
Yes.
Sasa bado uchungu wasikufinyilie sana.
moja. Siwezi mfinyilia dakika tu moja.
Sawa.
Siwezi mfinyilia. Sina sikia unataka kufungua shop. Kuja tu mzee. Come, hii side.
Asiuende.
Okay.
Siwezi mfinyilia duka nayo lazima tufungue ya manguo za watoto, si ndio? Julius, Baba Mercy, si ndio?
Yes. Yeah, Baba Mercy.
Okay, so unfortunately, kuna vitu nimeona kwa hii simu and nikuulize, hiyo time ya you and your wife
Yeah.
ni mtu aina gani? As in,
Amekuwa like mtu like honest, faithful. Sijaiona like akiwa na vitu zingine ati like yeah. Amekuwa like sawa by the way na caring pia. Yeah, sawa sana.
wow.
Yeah, amekuwa mtu fiti sana. Yeah.
Okay, so
So siwezi complain. I can't complain anything.
you can't complain. Hata sisi hatuwezi complain.
Yeah.
Tunasikia mtu ana encourage watu about marriage. Ako na advices tu poa kabisa. So si mtu amenitext, kuna vitu nimeona hapa na singe kwambia vitu zingine akiwa.
Okay.
So I want you to confirm if this your phone number imeisha na your last three digits imeisha na
99.
Tatu.
399.
399.
Exactly.
Okay. So this is not your phone number. So hizi message alikuwa amezidelete. And kuna mtu anamchat hapa. "Hi my love, how is my daughter? Masi yako poa, uko aje? I'm good, nimewamiss aki. Pia sisi siwarakishe mambo ndio tuishi pamoja.
Guy.
Don't worry my love, nitalipa mahari next month. Don't worry my love, nitalipa mahari next month and from that on you'll be mine forever.
Hebu nione vizuri.
Aki can't wait.
Guy, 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 guy.
At least Mercy ataweza kubond na babake. Yeah, I really miss my child.
Guy, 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 guy.
See you soon. Love you. Love you too."
Msee anaweza nifanyia hivyo, hebu nione vizuri. Guy. Ama ni venye amekuwa akificha ficha simu by the siku hizi.
I don't know.
Eh? He. Kuja Susan, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja.
Babe, leo unaniita na jina langu nini mbaya?
Kuna kitu umekosa kwangu wewe?
Sasa ndio gani?
Kuna kitu umekosa kwangu? Kuna kitu umekosa kwangu?
Babe, ni nini? Hakuna kitu nimekosa nini?
Yeah?
Unanishtua.
Hakuna kitu ushaikosa kwangu? Eh?
Hakuna.
Yeah?
Hakuna ni nini babe?
Yaani mimi najisacrifice, yani mimi mkule vizuri, yani uishi vizuri, upate figa kama hii yako saa hii. Eh? Figa mzuri hivi. Eh?
Babe ni nini?
Alafu unanifanyia vitu kama hizi ni nini by the way? What's this by the way? What's this?
Hebu nione.
Eh?
Hebu nione.
Achana na simu yangu.
Baby, ni simu yangu.
Nani alikubaia? Si ni mimi nilikubaia ama ni wewe ulijibaia?
Sijakataa lakini nashindwa hizi hatujafika hapo babe.
Ama nipigishe chini hapa, ama nipigishe chini? Wewe.
Hizo message zimetoka wapi?
Hizi ni nini hizi?
Ah, babe, hizi message zimetoka wapi?
Ati hey my love.
Hey my love.
Eh, kuna uko na love mwingine?
Hey babe, ama ni yule amezieka. Azikuwa babe, hata wewe unajua mimi sina my love mwingine apart from you.
Amezieka kiaje?
Oh babe, please, babe, please.
Amezieka kiaje?
Mimi hizo sijui babe. Aki for real.
Niambie huyu ni nani ama nikunyonge wewe.
Babe, please, babe, please.
Niambie huyu ni nani?
Hebu nisikie, hebu nisikie.
Huyu ni nani by the way? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Babe, simjui.
Huyu ni nani? Hujui?
Simjui aki.
Hadi unasema hadi nini mnaletewa dowry?
Dowry.
Eh.
Mimi sijui maneno dem ametoka na hiyo message ni yeye amezieka.
Huyu ni nani? Niambie, niambie. Huyu ni nani?
Oh, ama babe mnapanga kunitoka na huyu ndio maana mnaenda mnaidanganya mnaenda kubagini bei ya CCTV babe, hapana, hapana, hapana.
Yaani mimi najisacrifice, yaani mimi najisacrifice. Wewe unataka nikuwe wazimu wewe? Wewe unataka nikuwe wazimu wewe?
Mnajifanya mnaenda kubagini babe, hapana.
Hadi naweza endea panga kwa kijani wewe nikukatakate wewe.
Hebu kwanza tuongee hiyo maneno. Si mmejifanya mnaenda kubagini.
Huyu ni nani? Niambie huyu ni nani?
Mimi simjui babe, simjui.
Humjui kwa nini?
Wewe sema tu unapanga kunitoka na huyu kinyangarika mkonde.
Na usinikaribie by the way ama nikucharaza makofi.
Ah, sema babe, please, babe, please, unataka kuniacha.
Who's this by the way? Ebu be honest, be honest by the way, be honest.
I'm honest, babe.
Who's this?
I've always been honest. Babe, please. Babe, imagine tuko kwa barabara, twende home, twende
Ati kwa barabara nikafanya wewe.
barabara.
Mi kwanza ebu nyamaza kwanza, nataka uniambie huyu ni nani.
Hebu
Mi, wewe tutoke kwa barabara kwani wewe.
babe, mimi sijui huyu.
Ati hiyo birthday siendi. Uniambie kwanza huyu ni nani?
Hebu ninunulie namba.
Umekuwa malaya siku hizi? Umekuwa malaya siku hizi?
Unaniita jina gani?
Umekuwa malaya siku hizi wewe?
Hapo.
Who is this guy by the way? Who is this guy? Eh?
Hebu wewe na yeye kuja hapo useme hiyo ujinga yako imetoa wapi?
Wachana na yeye, wachana na yeye. Who is this guy by the way?
Hapana, mbona babe, babe, please.
Who is this guy? Huyu ni nani?
Julius, ni unalipa mahari?
Babe,
Ama ni nani?
Wewe, hebu kwanza wacha kuniguzaguza mimi wewe.
Na bado nakuja hapa na niona niharibia.
Nitakuchapa. Wewe, nimekwambia wachana yeye.
Awe, hebu achana na mimi tafadhali.
Who is this guy by the way?
Simjui, simjui.
Eh? Mbona unajifanya hujui? Who is this guy by the way?
Jui.
Who is this?
Okay, babe, uni trust?
Nikutrust kiaje? Na nikiona meso, mimi nilikuwa nakutrust kitambo vizuri sana by the way.
Ah, babe, uni trust? Babe,
Hizi meso unapata hapa ni za nani? Niambie ni za nani hizi meso?
sijui, sijui ni huyu.
Nitakugonga makofi, nitakugonga makofi. Unasikia yeye ama unasikia yeye?
Babe, hujai nigonga hata siku moja babe, please, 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 no, usinigonge babe.
Nitakugonga makofi wewe. Mimi sitaki ujinga by the way. Sitaki ujinga wewe.
Usinigonge.
Tukae naye hiyo miaka yote tumekaa naye alafu uniletee ujinga kama hii umalaya.
Babe, turudi home, babe, turudi home.
Umekuwa umalaya, umekuwa malaya siku hizi.
Mimi si malaya babe, unasema niita malaya.
Umekuwa malaya siku hizi. Umekuwa malaya siku hizi.
No.
Umekuwa malaya siku hizi.
No, no, no.
Umekuwa malaya siku hizi.
Please, please, mimi si malaya.
Eh?
Mimi si malaya, malaya ni hiki kinyangarike, hebu kione.
Umekuwa malaya siku hizi.
Kwani ni mrembo kunishinda?
Wewe, umekuwa malaya siku hizi. Umekuwa malaya.
Huyu ni mrembo kunishinda babe, sasa mnaenda mnakaa pale.
Umekuwa malaya, umekuwa malaya siku hizi eh.
Ah, babe, hapana, babe, hapana, niache.
Umekuwa malaya kuja hapa. Umekuwa malaya siku hizi. Hizi ni nini unaona wewe?
Mi nikuwe na just sacrifice, yani hadi nisikuli lunch kwa site juu ya hii ufala by the way. Na ndio maana nashindwa siku hizi.
Sasa nani anakutolea mahari?
Hebu acha kuniongelesha wewe na wewe.
Eh? Nani? Hebu niambie nani by the way? Who is that by the nani?
Baby, simjui, baby, simjui, ni huyu, ni huyu.
Nani? Nani? Ni nani?
Mbona unamwacha atuharibie?
Ni nani huyo? Nani huyo anatoa nini mahari?
Ni huyu, ni huyu, ni huyu ni huyu ameweka hizi message hapa.
Who is that by the way? Just prove it, prove it. Prove it.
Ha?
Prove it. Niprove huyo ni nani?
We umetoa hizi message ukaweka.
Huyo ni nani?
Hizi message zimetoka
Zilikuwa kwa simu yako,
Eh.
kwa simu yangu gani?
zilikuwa kwa simu yako wewe.
Wewe.
Yake nyinyi niache mimi babe, rudi home.
Wewe, wewe, wewe. Wewe. Huyo ni nani?
Rudi home, hakuna kitu kaa hiyo.
Huyo ni nani? Huyo ni nani by the way? Hizi meso naona hapa ni za nani?
Hebu muulize, hebu tukuje tuambie tu madam, please, please, please babe, utaniharibia nyumba yangu.
Eh? Hizi meso ni za nani? Na uache ujinga. Hizi meso ni za nani? Hizi meso ni za nani?
Please kuja
Sasa
Hizi meso ni za nani?
tumwambie hizi ni vitu zenye umeweka.
ziko kwa simu ama simu si yako?
Hizi meso ni za nani?
Na
Hizi
Yangu, lakini hizi message
unasema mimi
meso ni za nani?
zimetoka wapi?
naingililia wapi?
Hizi meso ni za nani?
Mimi sijui.
Hadi unalipiwa dowry.
Kuja tu kuja.
Unalipiwa hadi dowry.
Na nani babe, na nani, na nani?
Yaani unipendi by the way.
Babe, nakupenda na unajua.
Na venye najisacrifice by the way. Mi hadi sikulangi kwa site.
Babe, unajua venye nakupenda.
Mi nakulanga tu chai yenye huwa nanipikia asubuhi. Eh? Najisacrifice. Hadi unanona kama nguruwe by the way.
Babe, acha kuongea vibaya babe.
Eh?
Ama sasa juu sasa unatataka mwenye amekonda kama wewe.
Unaona kama nguruwe na mimi unaona venye nimekonda by the way juu ya kujisacrifice by the way. Alafu unaanza umalaya. Hii ni nini by the way?
Mimi sijafanya wala, please.
Don't be stupid by the way. I'm not stupid the way you think by the way.
Please, no, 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 no. It's not like that.
Eh? Hizi ni nini?
Just a misunderstanding.
Mr.
Yenye huyu ameleta.
Wewe, you understand ni nini nini nini?
Mimi najua wao masleki zao wao ndio wanakuja kuharibu.
Ati wachana na huyu. Huyu wachana na yeye.
Naitwa Susan, mimi si slay queen, nimesikia?
Wewe
Huyu wachana,
Mimi najitafutia
usiniongeleshe. Hebu
huyu wachana na yeye.
pesa yangu.
tuheshimiane.
Ngoja, huyu wachana na yeye.
Itabidi tumeheshimiana.
Nimekwambia huyu wachana na yeye, sawa?
Ona venye unanifanyia sasa.
Huyu wachana na yeye, huyu wachana na yeye, sawa? Huyu wachana na yeye, huyu wachana na yeye.
Babe, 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 watu wanatuona, hebu tuone.
Ati watu wanatuona, kwani mimi natambua?
Hii ni aibu. Babe, acha kunionyesha
Nikuulize kwani nini wao wananileteanga chakula hapo kwa meza? Mimi siwatambui, pia wewe sikutambui by the way, juu umekuwa malaya wewe kwanza wewe.
Kuleta, lakini sasa mbona usiniamini? Niamini babe.
Eh? Mimi na just hey.
Unaniita yangu.
Tutakosana na wewe by the way. Niambie huyu ni nani by the way?
Hiyo ni stranger.
Stranger kutoka wapi?
Unamwamini over mimi?
Stranger mnaitana my love.
Mimi stranger, hiyo maneno yote hizo message ni ameweka.
Stranger mnaitana my love. Ama mtoto wetu amejua ama mtoto wetu amejua kutext.
Kwani babe ulikuwa
Mtoto wetu amejua kutext.
babe, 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 babe.
Nakwambia nataka uniambie who is this?
No babe, no babe. No, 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 please, please, please forgive me.
Usiniite be, niite jina yangu. I'm Julius.
Lakini sijafanya.
Wewe usinikaribia ama nikugonge by the way, sawa?
Sijafanya. Mimi nigonge babe, please.
Mimi sitaki ujinga.
Oh, nafanya hivi, fanya hivi.
Eh?
Hebu tuachane na hawa.
Hadi wakati ulikuwa CS sikuwa na kitu, nilikuwa nimekopa do.
Hawa ni wale wa kuharibu nyumba. Fanya hivi.
Wewe ni fala sana by the way.
Unaona hawa? Ni wa kuharibu nyumba.
Umekuwa na umalaya mwingi sana.
Babe, twende tukaongee home. Please, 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 please babe.
Nini? Unaniambia nini? Hizi ni nini by the way?
Sijui, sijui.
Hebu achana na simu. Hata hii nilikubaia na pesa zangu.
Mimi sijaifanya, sijawahi, sijawahi.
Uko na ufala hata naweza igongesha hapa chini kaa shit.
Babe, unajua nakupenda, unajua nakuheshimu.
Eh. Ujinga wewe. Eh? Kuna ujinga sana, sawa? Kuna ujinga sana wewe. Naweza kuchapa kama fucking by the way.
Babe, please. Babe, unaniaibisha.
Eh. Eh, hizi ni nini naona by the way? Like you are not like faithful. Ni nini?
Babe, I'm faithful and I've always been.
Ama huwa sichezi mechi fiti? Ama sinanga mechi fiti by the way?
Babe, sasa nini sasa ni nini unaongea babe?
Uende kwa wanaume wengine.
Ni nini nayo unaongea?
Ni nini nimekosa? Hebu niambie nini?
Hebu wewe na wewe kuja huko, hapana, huyu akuja tuambie ni huyu, ni huyu analeta hiyo shida yote.
Kuja, nimekwambia uniambie nini imekosa? Umekosa nini? Umekosa nini?
Ah, unaona mimi siingilili mambo yenu.
Wachana yeye.
Uingilie na ni wewe umeleta, sisi tulikuwa tunaenda zetu.
Umekosa nini? Niambie umekosa nini?
Mimi nimesoma tu chenye nimepata kwa simu. Yawa.
Unatudanganya hapa na mambo na pesa, kumbe ni mambo na uongo.
Nini umekosa? Nini umekosa kwangu?
Hakuna.
Ama unataka zile nini? Ama unataka wazungu siku hizi? Ama unataka watu wako na pesa? Mimi sina anything.
Mimi ni wewe tunakutaka.
Yaani tuna grow pamoja tukiwa na wewe.
Ah, babe, please twende, twende.
Hapana, nope, nope. I'm not going anywhere by the way. Siendi. I'm not going anywhere by the way with you. Eh? Na acha nikwambie kitu moja. Eh? Eh? Mimi nataka kwanza uniambie nini nimekosa by the way ndio uende kwa wanaume wengine. Hizi ni nini hizi?
Sijagusa chochote mimi, hizi message sijui kwenye zimetoka, please.
Hizi ni nini naona? Hizi ni nini? Wacha ujinga wewe. Mimi si mjinga, hebu jisomee hizi ni nini by the way. Ama mimi ni wazimu.
Si unaona basi ni kama unampenda juu itabidi hata si hallucination, hii kitu mlikuwa mmepanga, hii kitu mlikuwa mmepanga.
So unasema ni hallucination. So unasema ni hallucination niko nazo. Oh, tulikuwa tumepanga.
Hii kitu mlikuwa mmepanga.
Tulikuwa tumepanga na huyu dem.
Hii kitu mlikuwa mmepanga.
Tumepanga tukadelete message.
Nyinyi watu mnajuana for real.
Na siliko hizi message
Nope, nope,
No babe, no babe.
za leo.
nope, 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 nope.
Unaona huyu?
Walikuwa wamepanga na nani?
Huyu hata bwana hana. Unaona huyu hana bwana.
Sasa unaniambia about bwana na wewe unapigwa na umekuwa malaya, na wewe umekuwa malaya.
Anaharibu kwenda anataka tufanane. Amejua tunapendana, imemuuma.
Sasa wewe umekuwa malaya wewe. Wewe umekuwa malaya kwa nini by the way?
Hii mapenzi yetu imemuuma babe.
Nini shida yako?
Babe please, imemuuma please.
Eh?
Please babe.
Yaani hadi wakati wa CS, wakati ulikuwa umeenda kuzaa wewe. Yaani hadi nilikopa dosa, hadi nalipa.
Pole babe, pole.
Eh?
Babe pole.
Wewe, hadi hizi mache nilikuwa nakupea hizi na zizingoe hizi by the way. Eh? Unaweza nifanyia hivyo by the way? Unaweza zifanyia hivyo? Unaweza nifanyia hivyo by the way? Eh? Wewe. Mr. Sipendangi ujinga by the way. Sipendangi ujinga by the way. Anishaenda na usikuje kwangu.
Takupata kwangu kaa nimepaki hizo manguo zako za taka.
Fuata. Kuja.
Usiwahi kuja huko kwangu by. Sawa? Usiwahi kuja kwangu wewe. Nasikia?
Babe, mimi naenda na kufuata.
Eh? Usiwahi kuja kwangu wewe. Unasikia wewe? Eh?
Twende, twende, twende birthday, hiyo birthday.
Usiwahi kuja kwangu wewe. Unasikia?
Please.
Narudi kupaki hizo manguo zako, hata siendi huko kwa hiyo mabirthday zako za ufala.
Please. Basi twende basi.
Wewe usinifuate, usinifuate by the way.
Babe, nitaenda wapi na sina Sasa umefurahia?
Usinifuate, usinifuate.
Ah,
Hebu
Usinifuate wewe.
umefurahia?
achana na mimi.
Usinifuate,
Umefurahia?
Hebu achana na mimi.
Rudi hapo, umefurahia?
usinifuate wewe.
Hebu achana na mimi.
Au ukikuja hapa, hebu
Usinifuate wewe, nimekwambia usinifuate. Wewe si nimekwambia usinifuate. Mimi sifuatwangi na malaya.
Mimi naongelesha huyu, mimi naongelesha huyu.
Wewe rudi na huko, rudi.
Please, mwambie, mwambie, mwambie,
Usinifuate.
Ah, wewe hebu achana na
mwambie ni wewe umeweka hizo
No.
wewe.
Wewe wachana na huyu demu.
message, please. Please, no, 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 mwambie.
Nimekwambia usinifuate, enda. Enda na huko, enda na huko.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Enda na huko wewe.
No, no, watu wanacheka. Please.
Wewe, wacha ujinga, si uchekelewe, si umekuwa malaya, si wakujua uko malaya. Eh? Si unifuate wewe.
Nipe mic yangu, Julius.
Eh.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.